A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alayka ya Rasulallah. Sallallahu alayka ya Amiral Mu'minin. Sallallahu alayka ya Fatimata az-Zahra sayyidati nisa'il alamin. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah. Sallallahu alayka wa ala al-arwah allati hallat bifinaik. Faya laitana kunna ma'akum sadati fanafuza fawzan adhima. Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Leo ikiwa ni usiku wa 4 wa mwezi wa Muharram, kuna mazungumzo ambayo tulikuwa tukizungumza jana, ambayo tulielezea ndani yake ya kwamba Imam Hussein alitoka mji wa Madina na kuelekea Makka, na sababu ya kuondoka kule ni kuepukana na shari ya amiri wa mji wa Madina ambaye alikuwa ni Walid ibn Utba, ambaye alikuwa ameamrishwa na Yazidi ya kwamba achukue bai'a kutoka kwake kwa njia yoyote ile, na akikosa kutoa bai'a basi amkate kichwa chake. Sasa Imam alijua malengo yao na hakutaka kuuawa hivi hivi na kuangamizwa bila watu kupata kujua uhakika wa mambo. Sasa Imamu akaondoka kama tulivyoelezea katika tarehe 28 ya mwezi wa Rajab, na akasafiri mpaka kufika mji wa Makka katika tarehe 3, yani kwa muda wa siku 5 alisafiri. Na kuanzia tarehe 3 ya mwezi wa Shaaban na mwezi wa Ramadhan na mwezi wa Shawwal na kiwango kidogo katika mwezi wa Dhulhijja alikuwa pale katika mji wa Makka, na huku akiendeleza shughuli zake za thaura ambayo aliyokuwa ameikusudia. Sasa hapa baada ya kuondoka pale ndiyo alielekea, baada ya siku hizo tarehe 8 aliondoka akielekea akielekea Kufa, lakini mwishowe akafikia Karbala. Hapo ndio akazuiwa na ikabidi aingie Karbala na vita vikatokezea pale. Sasa swali ambalo tuko nalo ambalo tunataka tulichambue ni kwamba sababu ya kufanikiwa kwa thaura ya Imam Hussein ni nini? Kuna mambo ambayo yalipelekea kufanikiwa kwa thaura yake, kwa sababu alikusudia kufanya thaura, kufanya mapinduzi, kuondoa hawa madhalim na kuweza kufikia malengo ambayo alikuwa amekusudia. Sasa hivi tunajua alifaulu, alifanikiwa na thaura yake ikawa ni ya kudumu milele, na mpaka leo tunaona athari zake. Haimaanishi ya kwamba yeye kutoweza kumuua Yazidi mwenyewe na kumtoa kwenye kiti kwa wakati ule bila yeye kuuawa ndiyo itakuwa ndio ushindi. Kule kuuawa kwake, alifariki Na damu yake ikamwagika pale Karbala na kichwa chake kukatwa, na lakini haimaanishi kwamba ndiyo kushindwa, bali ndiyo alikuwa na ushindi, kwa sababu athari za thaura yake zimebaki milele daima, ni khalida, ni za milele. Sasa vitu gani ambavyo aliweza kufanya vilivyosababisha thaura yake kufanikiwa? Vitu ambavyo vilivyosababisha thaura au kitu kwa lugha moja ambacho kilisababisha thaura yake na mapinduzi yake kufanikiwa ni jambo moja, ni strategia aliyokuwa nayo, ni khata aliyokuwa nayo, ni mapangilio aliyokuwa nayo katika vita hivi na katika mapambano haya. Sasa kuna nukta ambazo tutazitaja ambazo ndizo zilimsaidia au zilisababisha thaura kufikia na kufanikiwa katika yale aliyofikia, hata ingawa ni mengi zaidi haya ambayo tutakayotaja. Hizi tu ni baadhi tu ya sababu au strategia alizotumia za kuweza kufikia mafanikio ili kuweza kufikia natija yenye nguvu zaidi. Kitu cha kwanza ambacho tuweza kutaja miongoni mwa mambo ambayo Imam Hussein alayhi salam aliyafanya ambayo yalisababisha na kulete mafanikio katika thaura yake, jambo la kwanza, hata kabla ya kuingia kuja kwa Yazid, hata kabla ya kuja kupatiwa habari za Muawiya kwamba amefariki na yeye kutoka Madina, haya mambo alikuwa ameyapangia toka zamani. Ni wakati ulikuwa hujafika, lakini alianza tayari kabla kupigania jambo hili, au thaura yake ilianza kabla, na mapangilio au strategia ilikuwa imeanza kabla. Jambo la kwanza ambalo alifanya kabla ni kwamba alidhihirisha aibu na kasoro za Muawiya, na kwa njia hii alikuwa ataweza kuonyesha kasoro ambazo pia hanazo Yazid. Kwa hivyo mwanzo kabisa alikuwa alionyesha ya kwamba Yazid ni Muawiya hastahiki uongozi na ukhalifa. Kuna wakati ambapo tunapata Imam au Muawiya kwanza alitaka kumpatia watu wampatie bai'a ya Yazid ya kwamba yeye ndio atakayekuwa khalifa baada yake, awe mrithi baada yake, na alitembea kwa viongozi na akiwaandikia pia wengine barua. Sasa Imam Huseini alikataa jambo hili la bai'a. Kisha baadaye Muawiya akamwandikia barua kumlaumu kwamba amefanya hivi, hakumchagua na mengineo. Sasa imamu alimjibu, na hapo alimfedhehesha kwenye barua ile na kuonyesha kasoro zake ambazo alizokuwa nazo na maovu yake aliyokuwa nayo. Barua ni ndefu, ninasoma baadhi ya vipengee. Inasema amma ba'd, baada ya kuzungumza mengine akasema amma ba'd, alasta alqatilu Hijr ibn Uday, ya kwamba je, si wewe ndiye uliyemuua Hijr ibn Uday akha Kinda, ambaye ni ndugu yake Banu Kinda, wasahaba wa ashabahu almusallina alabidina, pamoja na masahaba wake, wafuasi wake ambao walikuwa pamoja nao, ambao ni musallina, ni watu wenye kuswali, yani walikuwa ni watu wenye kumtii Mwenyezi Mungu. Almusallina alabidina, wenye kufanya ibada kwa wingi. Kanu yunkiruna dhulm, walikuwa ni wenye kupinga dhulma. Wayasta'dhimu albid'a, yasta'dhimuna albid'a, na wanachukulia bid'a ni kitu kikubwa, wanakipinga. Yani mambo haya yalikuwa upande huu wa Muawiya. Kwa hivyo walikuwa ni wenye dhulma, walikuwa na bid'a, na hao walikuwa kipinga hii dhulma. Wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, wanaamrisha mema na kukataza mabaya. Wala yakhafuna laumata laim, na wala hawaogopi lawama ya mwenye kulaumu. Thumma qataltahu, Kisha ukawaua dhulman, kwa dhulma, wa udwanan, na kwa uadui, baada ma ataitahumul ayman almughalladha, na kisha ukawaua baada ya kuwa umefanya nini? Umewapatia ahadi nzito ya kwamba watakuwa na amani. Yani alifanya kutumia njama za kuwaua. Yani alikuwa si mtu ambaye anaua kwa waziwazi, anadanganya, anatoa amani, alafu kisha anaua. Alafu pia anaendelea pia, awalasta qatilu Amru, je, si ni wewe pia ulimua Amru ibn Ahmad al-Humuk? Pia huyu pia ulimua, sahibu Rasulillah, ambaye alikuwa ni katika sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa ali. Al-abdu salih, hebu angalia mtu huyu anastahili kuuawa kweli? Al-abdu salih, mtu ambaye ni mja mwema, alladhi aballathu al-ibada, ambaye mwili wake ablathu al-ibada, mwili wake ulikuwa umeliwa na ibada, kama vile nguo inaliwa kutokana na kuvaa. Yeye ameliwa, mwili wake umeliwa, nyama zake zimepungua kutokana na ibada. Fanahala jismuhu, mwili wake ukawa umekuwa mwembamba. Wasfarra launu, na mwili wake rangi yake ikawa ni ya manjano kutokana na ibada. Fakataltahu ba'da an amantahu, ukamuua baada ya kuwa umempatia amani. Alafu na nyingine pia katika kasoro zake, awalasta bimudda'i Ziyad ibn Sumayya almauludatu ala firashi Ubaidullah Athaqafi, je, si ni wewe ambaye ulidai ya kwamba huyu Ziyad ibn Sumayya mwana wake Sumayya ambaye amezaliwa katika kwenye kitanda cha nani? Ubaidullah ibn Ubaidullah Athaqafi. Sumayya mumewe alikuwa ni huyu Ubaidullah, lakini wanasema kwamba ilikuwa ikisemekana kwamba yeye hana baba. Hata jina ambalo alikuwa akitumia wanasema Ubaidullah, yani Ziyad ibn Abihi, yani Ziyad baba, mtoto wa baba yake ambaye asijulikana. Lakini sasa imamu anasema wewe ulidai kwamba huyu ni ndugu yako, yani mtoto wa Sufyan, Abu Sufyan, annahu ibnu abika, huyu ni mtoto wa ndugu ya baba yako, na hali ya kuwa wakad qala Rasulullah, na hali ya kuwa mtume amesema alwaladu lilfirash, ya kwamba mtoto ni wa mwenye kitanda, yani ni wa mume ambaye ameoa. Walilahiri alhajar, na yule ambaye ni mzinifu basi hana chake, yeye anapigwa kwa jiwe. Hilo ndio atakalopewa, hatapata huyu mtoto. Mtoto anapozaliwa, kwa kuhifadhi ile familia, kanuni imewekwa ya kwamba yule mtoto atahesabika ni mtoto wa huyu bwana ambaye yuko ndani ya nyumba, wala haitasemekana ni mtoto wa yule mzinifu ambaye aliyezini. Ndiyo, ikiwa masharti ya nini ya kuthibitisha ya kwamba ni mtoto wake hayajatimia. Sasa wewe ulidai kwamba huyu ni mtoto wako, na mengine mengi ambayo aliyokuwa nayo yalidhihirishwa, Imam alidhihirisha. Na kando ya hapo pia, katika kudhihirisha pia maovu ya Yazid, tuliona katika kikao kile ambapo Marwan na Walid ibn Utba walikuwa wakimwambia kwamba Imam Hussein ambai Yazid katika mji wa Madina. Yeye alifanya nini? Baada ya kuwa wametaka kumlazimisha na kutaka kumuua, Imam alizungumza yale ambayo tulisema, alafu kisha akadhihirisha uhakika wa Yazid, wanasema akasema, wa Yazid rajulun fasiq, Yazid ni mtu fasiki, sharibul khamr, mnywaji wa pombe, qatilun nafsa almuhtarama, ni mwenye kuua nafsi ambazo hazina hatia, mu'linan bilfisk, ni mwenye kudhihirisha ufasiki wake, anafanya waziwazi. Wa mithli la yubayu mithla, na mtu kama huyu mimi mtu kama mimi siwezi kumbai mtu kama huyu. Sasa hapo tunaona nukta ya kwanza ni kwamba alidhihirisha maovu ya utawala huu.
Na sio mara moja, hii ni mfano tu, sio katika sehemu moja, katika sehemu nyingi alikuwa akielezea maovu na machafu ya hawa, hata katika barua kama vile tulivyoona barua zile alizokuwa akiwaandikia watu wa Al-Kufa na watu wengine pia kama vile wa Al-Basra, alikuwa akidhihirisha na kuonyesha hawana haki ya utawala, hawana sharia, hawana nini haki ya kuongoza Waislamu. Hiyo ni moja ya kwanza katika mambo ambayo imamu alitumia. Jambo jingine ambalo tunapata imamu alitumia katika mbinu za kuweza kufikia thaura yenye mafanikio ni kwamba senta ya thaura itakuwa wapi? Markaz ya thaura yake itakuwa wapi? Alichagua mji wa Al-Kufa au tuseme Iraq, ikiwepo Kufa na Karbala na sehemu hizo zote, na hasa Kufa ndiyo kama sehemu ya markaz zaidi. Kwa nini alichagua sehemu hii na wala hakuchagua sehemu nyinginezo? Kwa nini hakuchagua Madina? Kwa nini hakuchagua Makka? Kwa nini hakuchagua Yaman? Kwa nini hakuchagua nini sehemu nyinginezo ambazo zilikuweko? Zilikuwa na kasoro gani? Na kwa nini kwani hii sehemu ya Kufa ilikuwa na nukta gani muhimu au mambo yapi na sifa zipi ambazo zinafaa? Sasa tuangalie mwanzo kidogo mji wa Makka. Kwa nini hakuchagua mji wa Makka na hali ya kuwa ameenda na amekaa Makka kwa muda wa miezi kadhaa? Kwa nini thaura yake haikufanyika pale? Ndiyo mwanzo wa harakati yake ulikuwa ni Makka. Alichukua siku nyingi sana Makka kwa sababu Makka ilikuwa na sifa nyingi ambazo zilikuwa zinafaa. Ilikuwa ni senta ya Waislamu ya kukutana, wanabiashara walikuwa wakipita na watu wote ambao wanaotoka katika maeneo tofauti tofauti ya nchi za Kiislamu walikuwa wakipita pale. Kwa hivyo habari zilikuwa zinaweza kufika kokote kule kwa haraka. Bali tunarudi pia tunakuta ya kwamba Mtume pia alipoanza harakati zake alichagua Makka, bali hapa katika maeneo ya Kaaba ndiyo zaidi alianza kufanya tablighi yake, kwa sababu watu walikuwa wakija kutoka sehemu nyingi na walikuwa wakifika wakipeleka Uislamu na habari ya kwamba mtume wa Kiislamu, mtume mpya amepatikana. Ama sifa ambazo zilikuwa ziliifanya Makka isije ikawa ni sehemu, ni senta ya thaura yake, ni kwa sababu mwanzo Makka ni sehemu ambayo ni takatifu na haijuzu kumwaga damu sehemu ile. Lazima heshima ya sehemu ile iwe itaheshimika, itahifadhiwa. Kwa hivyo alikuwa hawezi kufanya vile, kuifanya sehemu ile iwe ni sehemu, na nyakati pia ya zile ambazo zilikuweko, na ndio sababu akatoka, kwa sababu pia alijua salawat,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
alijua ya kwamba kulikuwa na njama ya kumuua. Sasa ndiyo sababu akaondoka. Ikiwa angechelewa zaidi angeuawa pale, na ndio sababu akaondoka. Wakati watu wanatoka Maka, watu wanaingia Arafa wakienda kufanya hija, yeye wakati huo ndio alikuwa anatoka akielekea. Mwanzo hiyo yenyewe ni strategia ya kwamba watu watajiuliza, watu wote wanaelekea hivi, imamu na kundi lake na msafara wake wote wanaelekea kinyume cha masiri ya watu. Sasa watu walikuwa wataenda wakijiuliza kuna nini? Hii moja ni njia moja ya kuweza kufanya watu wawe na nini na tanabahi katika jambo hili ambalo linalotokea. Sasa jambo la kwanza, Makka ilikuwa ni sehemu takatifu. Jambo la pili ni kwamba mji wa Makka, kwa sababu watu wengi walikuwa ni watu wa biashara, walikuwa hawana ile alwayu siasi, walikuwa hawana nini political awareness, walikuwa hawana ule mwamko wa kisiasa, walikuwa hawajui mambo vile. Kwa hivyo hawezi kutegemea watu wa Maka kwa upande huo. Pili au jambo la tatu ni kwamba hii sehemu ilikuwa ni sehemu markaz ya wapenzi wa Banu Umayya, walikuwa ni wengi pale katika sehemu ile. Wafuasi na wapenzi wa Ahlul Bait walikuwa ni wachache katika eneo lile. Pili au jambo la jingine la nne, Ni kwamba watu wa Makka walikuwa wana mwelekeo kwa nani? Kwa Ubaidullah au Abdullah ibn Zubair ambaye alikataa kumbai Yazid na akafanya pia upinzani, akaweza kuchukua sehemu hiyo. Baadaye alikuja akachukua ile sehemu ya Makka na akawa yeye ni khalifa wa Makka. Kwa hivyo ile sehemu ilikuwa pia si sehemu ambaye inafaa thaura hii, kwa sababu hangepata watetezi. Jambo la tano ni kwamba pia angekaa, kulikuwa na uwezekano kama vile alikuwa ameshajua kwamba kuna uwezekano wa kuuawa. Watu walikuwa wakitaka kumfanyia nini? Suicide, kumuua. Sasa kwa hivyo ilibidi aondoke. Ile sehemu pamoja na kuwa ilikuwa ni sehemu muhimu katika baadhi ya mambo, lakini ilikuwa si sehemu ya thaura kamili. Mwanzo wa thaura ulikuwa ni sawa, lakini baada ya hapo ilikuwa haifai. Ama mji wa Madina kwa nini hakuchagua? Ni kwa sababu mwanzo kabisa ilikuwa ni sehemu ya wapenzi wa Muawiya au nguvu za Muawiya zilikuwa pale. Bani Alu Sufyan walikuwa wana nguvu pale, kwa sababu Abu Sufyan au kizazi hicho kina Muawiya walikuwa katika zama zake, alikuwa amechukua viwanja vingi, ardhi nyingi alikuwa amezichukua ima kwa kunyang'anya au kwa kununua. Kwa hivyo alikuwa na mashamba mengi na sehemu zilikuwa yeye ndio anatawala sehemu ile, watu wake ndio wenye nguvu pale. Pili, kulikuwa na upinzani. Abdullah ibn Umar na Abdullah ibn Zubair alikuwa hawako pamoja na Imam Hussein, walikuwa kinyume na Imam Hussein, walikuwa ni watu wana fikra tofauti na walikuwa na wafuasi. Sasa hivi walikuwa wakizungumza pamoja, lakini lau kama thaura ingepatikana pale, basi wangekuwa upande huu mwingine, wangempinga Imam Hussein alayhi salam, kwa sababu pia wao walikuwa wanataka uongozi. Ibn Zubair mwenyewe alifikia ukhalifa pia vile vile. Pia vile vile wafuasi na wapenzi wa Ahlul Bait walikuwa ni wachache sana katika maeneo haya, walikuwa si wengi katika mji wa Madina. Sasa hapo tunaona ya kwamba sababu ya kwamba haiwezekani, alikuwa hawezi kuchukua sehemu ile kama thaura na markaz, basi ni kwa sababu ya nukta kama hizi. Yaman sababu yake ni nini? Kwa nini hakuenda Yemen? Mwanzo Yemen ni sehemu ambayo iko mbali na miji ile ya Kiislamu na center na headquarters za Kiislamu. Pili, ni nchi ambayo ni dhaifu kiiktisadi. Sasa haina uwezo wa kubadilisha. Hata kama thaura ingepatikana huko pia ingekuwa shida, kwa sababu wenyewe ni maskini. Pili, wako mbali, hawezi kuathiri huku kwingine, itakuwa athari imebaki kule kule. Na pia vile vile hali ya kivita, walikuwa si watu ambao wamezoea, wana ujuzi wa vita kama vile watu wa Iraq na sehemu nyinginezo, kwa sababu huku kwingine kumekuwa na vita siku nyingi, walikuwa na ujuzi wa kupigana. Sasa wale walikuwa hawana ujuzi na anahitaji watu wajuzi wa kupigana. Kwa hivyo ndio sababu hakuchagua sehemu hii. Na pia hata ingawa kulikuwa na mashia, lakini mashia wengi walikuwa wametoka huku, walikuwa wamehamia, wameenda mji wa Al-Kufa. Hasa mji wa Al-Kufa, na ndio sababu sasa tuzungumzie kuhusu sababu ya kuchagua mji wa Al-Kufa. Ni kwa sababu mji wa Al-Kufa mwanzo ulikuwa ni mchanganyiko wa watu tofauti tofauti. Wote si walikuwa sio wakazi wa mji wa Al-Kufa. Kuna watu wa Yemen, wa wapi wa wapi walikuwa. Kwa hivyo inakuwa ina hali tofauti na tauni nyinginezo. Na pili, sehemu hiyo ndiyo markazi ya Ushia. Mashia wengi walikuwa pale, na tunaona hata Imam Ali yeye alikuwa ameifanya sehemu hii ilikuwa ndiyo capital city yake, ndiyo ilikuwa mji mkuu wa serikali yake. Na kwa njia hii wafuasi wapenzi wa Imam Ali walikuwa ni wengi pale. Na pia watu kisiasa walikuwa wana mwamko, walikuwa na awareness na wai, walikuwa wanafahamu mambo yanaenda vipi, kwa sababu siku nyingi serikali imekuwa iko pale, Wanajua mambo yanaenda vipi, na hata hofu kubwa ya viongozi ilikuwa ni sehemu hii, yale ambayo yanayotokea walikuwa wakifuatilia sana. Na pia ndiyo moyo au senta ya ulimwengu wa Kiislamu. Ulikuwa sehemu hii ikiathiri sehemu nyinginezo za nchi za Kiislamu. Na pia kulikuwa na ujuzi, watu wengi ambao walikuwa na ujuzi wa vita, wameshiriki katika vita vingi pamoja na Mtume, pamoja na Imam Ali, pamoja na Imam Hassan, wameshiriki, wana ujuzi. Hata kulikuwa na kundi pia ambalo lilikuwa la Imam Ali, lilikuwa ni kama kwa lugha hizi za siku hizi tunasema commandos, walikuwa Kiarabu wakiitwa Shartatul Khamis. Hii ilikuwa ni special ambayo walikuwa Imam Ali alikuwa anawategemea, alikuwa amewatayarisha, na miongoni mwa viongozi wao walikuwa wametoka huku, na mpaka leo wako, hata ingawa nini kikosi hicho kilikuwa hakipo tena, lakini viongozi walikuwa wapo, kama vile Habib ibn Madahir. Yeye alikuwa ni katika viongozi ambao walikuwa katika nini, ambao walikuwa wamekula kiapo kwa Imam ya kwamba wao malipo yao ni pepo, sio ati ni kulipwa mshahara nani. Wao wapigane wakati wote, wako tayari, na wakiuawa ni watu wa peponi. Sharti ndio hiyo sharta, yani au sharti al-Khamis. Al-Khamis ni kundi la majeshi ndio linaitwa Khamis. Sasa kundi hilo ambalo waliwekewa sharti ndio walikuwa hapo. Jambo jingine ambalo pia lilisababisha alichagua nini sehemu hii ni idadi kubwa ya wapinzani wa Bani Umayya, hata kama labda si wapenzi labda wa Imam wa Ahlul Bait au si wafuasi wao, lakini walikuwa siku zote wako katika upinzani na Bani Umayya. Kwa hivyo kwa upande huo alikuwa yuko tayari kufuata, yani kuanzisha thaura yake pale. Na kando ya hapo pia zaidi, barua nyingi zilitoka huku, watu walimtumia barua nyingi kutoka sehemu nyingi, yani sehemu za Kiislamu na zaidi huku, na hasa wenyewe ndio walimuita Imam. Tofauti na Al-Basra, Imam Hussein akiwa katika mji wa Maka, yeye ndiye aliwaandikia barua watu wa Basra ambao wengi wao walikuwa pia si wafuasi wa Ahlul Bait, walikuwa ni grupu au wafuasi wa Bani Umayya. Na Ibn Ziyad ndio alikuwa wakati huo ni amiri wakati ule. Sasa yeye aliwaita kujaribu kuwavuta upande wake, na kuna sababu ambazo tunaweza kusema kufasiri kwa nini aliwaita hao watu na hali ya kuwa walikuwa hawana nini, sio katika wafuasi wake. Kwa sababu kwa ufupi tu ni kwamba Basra ilikuwa ni katika nchi tauni ambazo miji ambayo ina umuhimu sana katika ulimwengu wa Kiislamu. Tukirudi pia katika miongoni mwa mambo ambayo aliyopangia yaliyosababisha Imam au strategia ni kwamba Imamu alipokuwa hapo mji wa Makka alikuwa ana harakati, alikuwa akiwatuma watu na barua, na pamoja na hapo akizungumza na watu, na pia kando ya hapo alikuwa akifanya upekuzi, uchunguzi na ujasusi wa kuweza kujua harakati zinazoendelea huko sehemu tofauti, na hasa katika mji wa Al-Kufa. Na pia alipotoka Makka akielekea huko mji wa Al-Kufa, yeye alikuwa na kundi ambalo alikuwa akiwatuma mbele wakichunguza yale yanaendelea na kumletea habari. Na pia kando ya hapo, kila aliyekuwa akija msafiri akikutana naye alikuwa akimuuliza, umewaachaje watu wa Al-Kufa? Na wengine ndio walikuwa akimwambia ya kwamba kulubuhum ma'aka wa suyufuhum alayk, yani nyoyo zako ziko nyao ziko pamoja na wewe, lakini panga zao ziko juu yako, yani watakuua. Kuna wale waliokuwa wakimwambia, na hali kama hizi zilikuwa. Haya ni katika mambo ambayo yalipelekea ushindi na kusababisha thaura kufanikiwa. Nukta nyingine ambayo pia ni muhimu, hata ingawa labda tutaifinya finya kidogo kwa ajili ya wakati, ni kwamba katika mambo ambayo yalisaidia thaura kufanikiwa Ni kwamba imamu aliwachagua watu ambao watakaokuwa ni katika masahaba wake watakaomsaidia katika kupigana. Aliweka masharti, aliweka sifa ambazo zilikuwa mtu mwenyewe kikawaida atajitoa ikiwa hana masharti haya, hana sifa hizi. Kuna sifa mbili muhimu ambazo alitilia mkazo. Sifa hizi imamu siku ile ya kuondoka asubuhi alipokuwa akiondoka, na tusisahau ya kwamba katika siku zile alipokuja kutoka huko Madina kuja Maka, kuna watu waliongezeka, kuna wengine walitoka Al-Kufa. Inasemekana hata watu katika watu waliokuja katika Kufa ambao alienda kupigana nao na wakauawa walikuwa ni watu 60 kutoka Al-Kufa, na sehemu kama tujuavyo waliouawa ni watu 72. Sasa kuonyesha idadi kubwa ambayo waliokufa walikuwa ni watu wa Al-Kufa, na hali ya kuwa inasemekana waliomuasi zaidi walikuwa ni nani? Watu wa Kufa ndio walimuacha. Lakini kikweli tunakuta kwamba pia watu wa Al-Kufa ndio waliotetea thaura ya Imam Hussein zaidi. Sasa Imamu asubuhi baada ya kuwa anatoka akasema, akazungumza kuhusu kifo, anasema khutta al-mauti ala wuldi Adam makhatta qiladati ala jidi al-fata, yani kwamba kifo kimewekwa kwenye shingo, kimechorwa kwenye shingo au kimewekewa kwenye nini, mtu amewekewa kifo au amechorewa kifo, kama vile nini binti anawekewa nini ushanga kwenye shingo lake, yani hawezi hautengani niyo na jambo hilo. Alafu kuna maneno mengine amekuja hapa akazungumza, kisha akasema ala. Sasa hapa ndio muhimu ambalo jambo tunataka tuzungumzie. Ala waman kana badhilan muhjatahu, yule ambaye basi mtu yule ambaye yuko na sifa hizi, badhilan muhjatahu fina, yule ambaye yuko tayari kutoa. Badhala ni kujitolea, kutoa. Muhjatahu, muhja ni damu ile ambaye ya mwisho mtu anapotoa ile ya ndani kabisa kwenye koo, hiyo ndiyo sasa nafsi yako ya mwisho. Sasa huwa inatumika hivyo kwa maana ya kwamba mtu yule ambaye yuko tayari kutoa uhai wake kwa ajili yetu katika kutupenda. Muwatinan liqa Allah. Jambo la pili ni kwamba yuko tayari kukutana na Mola wake. Faliyarhal maana, basi huyo na tusafiri pamoja naye. Fa inni, kwani mimi rahilun musbihan, kwani mimi kesho ninaondoka na safiri nikielekea huko Al-Kufa kwa kifo, yani maana yake si ati naenda kupata jambo lingine, ni naenda kukufa. Fa musbihan, kesho asubuhi insha Allah. Sasa hapo amewatolea masharti mawili. Ikiwa uko tayari kwa mambo haya mawili, basi uwe pamoja nasi. Na hii ilikuwa ni njia moja ya kuchagua watu wafuasi ambao watakaokuwa pamoja naye, watu ambao watakaokuwa pamoja naye katika kusimamisha thaura hii. Hataki watu hivi hivi, na ndio sababu tunakuta imamu mwenyewe katika kusifia wafuasi wake anasema maneno haya, anasema ya kwamba mimi sijaona mfano wa watu hawa. Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Anasema ya kwamba salawati jingine,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
anasema fa inni la a'lamu ashaban awfa, mimi yani kuzungumza katika kusifia masahaba wake ambao waliwachagua, anasema mimi siwajui masahaba Aufa, wenye nini? Kujitolea zaidi, wa ambao wanatekeleza ahadi waliotoa. Aufa wala khaira min ashabi, na ambao ni bora kuliko masahaba wangu katika ulimwengu wote toka mwanzo wa dunia mpaka sasa. La a'lam, siwajui wengine. Yani hawa vile alivyowachagua walikuwa ndio bora, yani hata wameshinda wale waliomtetea mtume katika zama za mtume, waliomtetea Imam Ali, waliomtetea Imam Hassan, na watakaokuja pia baada yake hawafikii daraja za hawa katika alwafa, yani kutekeleza ahadi yao waliojitolea na nini na uzuri waliokuwa nao. Wala ahla baiti, na pia siwajui ahla bait, watu wa nyumba ambao abar ni wema, wenye kufanyia mtu wao au mzee wao ambaye ni Imam Hussein uzuri. Wala ausalu min ahli baiti, na wenye kuunga zaidi, kuniunga zaidi ya ahlu baiti wangu sijaona na hakuna. Kwa hivyo yeye katika kuchagua alichagua bora na aliweka masharti ambayo yaliwafanya wawe watafikia jambo hilo. Sasa tunakuta nukta hiyo ya kwanza ambayo aliweka, au turudi kwenye nukta ya pili. Nukta ya pili ni kwamba muwattinan lika Allah, wao wawe wana nini? Wametuliza nafsi zao. Muwattinan nafsahu lika illa, yani ametuliza nafsi yake, yuko tayari kukutana na Mwenyezi Mungu. Yani likaullah, yani kukutana na Mwenyezi Mungu ni kitu ambacho ni hatmi, ni cha lazima. Hapa duniani hautakutana na Mola wako, ila tu katika baada ya kufariki ndio utakutana na Mola wako, utaenda kukutana na Mola wako. Na ima ukutane na Mola wako kwa kheri au kwa shari, yani kwa uzuri wako ukutane naye uingie peponi, au kwa shari ukutane naye uingie motoni na adhabu. Lakini kitu ambacho unahitajia kabla ya kukutana na Mwenyezi Mungu ni muwatina nafsa, ni kwamba utayarishe nafsi yako, uwe na yakini katika kukutana na Mola wako, uwe na imani katika kukutana na Mola wako. Sasa njia ambayo utaweza kufikia ni kwa kufanya nini? Ni kwa kufanya nini? Ni kwa kupata maarifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukipata maarifa ya kumjua Mwenyezi Mungu, awwalud dini maarifatu, kitu cha kwanza katika dini kumjua Mwenyezi Mungu. Na utakapomjua Mwenyezi Mungu ipasavyo, utampenda na utapata kupata sifa zake na kuweza kujua. Njia ya kumjua Mwenyezi Mungu, kuna njia ya kwanza ni kwa kutumia kutafakari na kufanya nini, uzingativu katika dalili na alama zilizoko hapa ulimwenguni, katika vitu ambavyo unaona zinamfikishia mtu kwa Mwenyezi Mungu kwa kutumia akili. Hiyo ni maarifa al-aqliya. Alafu kisha yale maarifa ya kiakili yakiingia moyoni, unapata maarifa kalbia, na ukishapata maarifa kalbia, hapo ndio utakuwa unapata na ya imani na yaqini, na ikizidi unafikia kiwango ambacho Imam Ali anasema ya kwamba lau kushifa li alghita mazdadtu yaqinan, yani lau kama nitafunguliwa sasa hivi mambo yote, hijabu itafunguliwa, siwezi kuongeza yakini kwa sababu nimefikia daraja ya juu ya kabisa ya yakini, kiasi kwamba Imam mwenyewe pia Imam Ali anasema ya kwamba ma raaitu shay'an, madhumuni yake ma raaitu shay'an illa raaitu Allaha qablahu wa ma'ahu wa ba'dahu, yani mimi sioni chochote ila tu nikikiona na ninamuona Mwenyezi Mungu kabla ya kitu hicho, pamoja na kitu hicho na baada ya kitu hicho. Sasa mtu anakuwa yuko anamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila wakati na yuko pamoja naye na anakuwa hana shaka tena. Na pia anafikia daraja ambayo Imam Hussein pia anasema ya kwamba Amiyat ainun la taraka alaiha raqiba, jicho ambalo halikuoni wewe Mwenyezi Mungu ya kwamba unamchunga yule mtu, hilo jicho limepofuka, halioni. Lakini jicho ambalo halina upofu linamuona Mwenyezi Mungu kila mahala, kila wakati. Sasa mtu anapofikia wakati huo anakuwa yuko tayari kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa yuko tayari kukuwa na liqaullah. Sasa Imamu anasema mtu ambaye amefikia daraja hii, huyu ndio ambaye anafaa kuwa katika wafuasi wangu, na ndiyo sababu tunakuta Imam alipowaambia katika usiku wa Ashura, akawaambia kwamba waondoke wale masahaba, kila mmoja alizungumza na akawa anaonyesha yale ile yakini yake aliyokuwa nayo, kwa sababu tukiunganisha na maneno haya ambayo Imamu amesema, awe yuko tayari badhilan muhjatahu fina, yuko tayari kutoa moyo wake, nafsi yake kwa ajili yetu katika mapenzi yetu. Na tumeambiwa kwamba kulla as'alukum alayhi illa almawaddata ajran illa almawaddata fil qurba, siwaombi chochote ila tu kuwapenda alqurba. Kuwapenda ni kitu muhimu, lakini sasa zaidi uko tayari kufa kwa ajili ya mahaba yao. Hicho ndicho muhimu. Hao ndio wanaweza kumnusuru Imam Hussein. Sio kupenda tu kusema nawapenda, ni kupenda na uko tayari kutoa maisha yako, uhai wako katika njia ya Ahlul Bait ambao Mwenyezi Mungu amesema tuwapende. Alafu kisha muwatina nafsahu liqa Allah, na uko tayari nafsi yako umeitayarisha kukutana na Mwenyezi Mungu. Sasa hao ndio wanaweza kuwa masahaba wa Imam Hussein, na ndio walikuwa walimsaidia katika thaura hii na ikafanikiwa. Na ndio tunaona usiku huo kila mmoja anazungumza, anasema tutakuachaje. Wengine wanazungumza wanasema ya kwamba mimi niko tayari lau kama nitakatakatwa alafu nirudishe hai nifanywe hivi mara nyingi, kama mfano mara 70, mimi bado nitakuwa niko pamoja naye. Wengine wanasema ikiwa nitauawa alafu nichomwe mwili wangu pia uwe majivu, katika kukupenda niwe nitakufa na nifanywe hivi mara nyingi, nitakuwa sitakuacha. Yani walikuwa wamefikia yakini kiasi hiki. Katika usiku pia wa Ashura walikesha katika ibada wakimwabudu Mwenyezi Mungu, na wakawa sauti zilikuwa zikikisikika wakiabudu Mwenyezi Mungu, ilikuwa ni kama ni nyuki ambazo zinatoa sauti kwa ikusoma Qur'ani vile walivyokuwa wakisoma na kukesha. Tunaona ya kwamba Imamu mwenyewe katika kauli ambayo inanasibishwa ama inaelezea pia hali yake na ndiyo hali pia ya maswahaba wake, anasema ya kwamba kuonyesha vile alivyokuwa yuko tayari katika yuko kukutana na Mola wake, anasema taraktul khalqa turran fi hawaka, hakika mimi nimewaacha viumbe wote katika mapenzi yako, sina shughuli tena na viumbe, ninakuja kwa ajili nimewaacha kwa ajili ninakuja katika mahaba yako. Wa aitamtu aliyala likai araka, na nimefanya nini? Nimewafanya mayatima watoto wangu, familia yangu, ili nikutane nawe. Dunia kwake yote ameyaacha kwa sababu amejua utukufu wa Mwenyezi Mungu, mahaba ya Mwenyezi Mungu, amepata maarifa ya Mwenyezi Mungu. Alafu lao anasema falau qatta'tani iraban ma mala alfuadu ila siwaka, ni ya kwamba ukinikata vipande vipande moyo wangu hautamuelekea mwingine yeyote. Na sisi tunasoma kila siku, tunataka tuwe pamoja na masahaba wa Imam Hussein. Tunasema Allahumma thabbit li qadama sidqin indaka ma'al Hussein wa ashabi al-Hussein alladhina badhalu muhajahum duna al-Husaini alayhi salam.
Ewe Allah, thabbit li qadama sidqin, nithabitishe, nithibitishe na uweke miguu yangu, nyayo zangu kwa haki, uthibitishe katika nini? Ma al-Hussein, pamoja na Hussein wa ashab al-Hussein, na masahaba wa Hussein ambao badhalu muhajatuhum, walitoa damu yao ambayo ni nafsi zao, duna al-Hussein, katika kumtetea Imam Hussein alayhi salam. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin.